Familia ya Mzee Issa Omar yuko Kipange Micheweni Pemba haina mahali pa kulala. Si kwamba upepo au mvua ndio iliyosababisha mateso kwa familia hiyo ya watu tano, la hasha. Familia hiyo inaanza maisha mengine ambayo pengine hawajawahi kuyawaza kuwa angeishi tena baada ya kijana wao mpendwa Omary Issa Omar mwenye umri wa miaka 20 kubomoa nyumba yao na kuifanya familia hiyo kuomba hifadhi kwa majirani. Nini kimemsukuma kijana huyo kufanya maamuzi haya? Hakika kama ulistaajabu ya Musa, basi utastaajabu na haya. Kijana huyo anadaiwa kuchukua uamuzi huo baada ya dua ya kumwombea baba yake mzazi afariki ili arithi baskeli kutofanikiwa. Mama mzazi wa kijana huyo Sakina Hamis Hamad amenukuliwa akisema mtoto wake huyo alifikia uamuzi huo baada ya baba yake kumgombeza kuhusiana na mipango yake kumwombea dua afariki. Mama amesema kitendo cha baba yake kumkemea na kumtaka achane na tabia hiyo kilipandisha hasira za Omari na kuanza kuwaporomoshea matusi ya nguoni wazazi wake wote wawili. Omari ameeleza kwamba sababu nyingine ambayo ilizidi kumkasirisha mtoto wake ni baada ya kunyimwa hati ya kiwanja ambayo alikuwa akidai apewe. Baba mzazi wa kijana huo alimwambia hawezi kudai mirathi ya kiwanja wakati mama yao bado yupo hai. Kamanda wa polisi mkoani Kaskazini Pemba, Mohamed Sheikhani Mohamed, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.